Karibu sana kwenye hadithi tamu za kuvutia na kusisimua pia. Jina langu naitwa Cha the Storyteller. Mimi ni mvuvi, lakini nilizama kwenye penzi tamu na la kuvutia pia bila kujua kuwa alikuwa ni samaki mtu. Nilizaliwa kijiji cha pwani, mahali ambapo bahari ilikuwa kila kitu: chakula, maisha na imani. Nilijifunza uvuvi nikiwa na miaka 10, nikisafiri kwenye ngalawa ya babu yangu, nikitafuta samaki wa asubuhi kabla jua halijapaa juu ya milima ya upepo. Siku moja nikiwa nimeenda mbali kuliko kawaida, upepo uligeuka ghafla, mawimbi yakaanza kunivuruga, na kabla sijajua nilikuwa nimepoteza mwelekeo. Nilipokuwa kwenye hekaheka za kutafuta njia ya kurudi, mara nikaona kiumbe akisogelea kwa kasi ajabu, akijitokeza juu ya maji kidogo tu. Uso wake ulikuwa wa binadamu, lakini mkia wake ulikuwa ni wa samaki mwenye mng'aro wa ajabu kama almasi za baharini. Nilidhani naota, lakini hapana. Alinizunguka akiniangalia machoni, kisha akatoweka. He, kasema jamani, wapi tena? Tangu siku hiyo sikupata amani. Kila nilipofunga macho nilimuona. Alikuwa mrembo wa kupindukia, macho ya rangi ya bahari, nywele ndefu zenye rangi ya samawati na tabasamu la asili lililonivuruga kama sumaku. Usiku mmoja niliota sauti ikiniita, "Rudi kesho, wakati wa mwezi mpevu nipo na kuona." Nilirudi moyo wangu ukienda mbio, na hapo ndipo alipojitokeza tena. Alinitazama kisha akasema kwa sauti ya utulivu, "Jina langu ni Nuru wa Majini, na nimekuwa nikikutazama kila siku unapovua. Moyo wako kuna wema ambao bahari haiwezi kuficha." Sikuamini, nilimwambia, lakini wewe ni samaki mtu. Akajibu, na wewe ni binadamu, lakini moyo wako umeniita kama bahari ilivyoniita mwezi. Kila usiku tulikutana, nilimfundisha kuhusu dunia ya watu na yeye alinionyesha maajabu ya chini ya bahari, kololali zilizong'aa, nyoka wa maji na nyimbo ambazo samaki huimba chini kwa chini. Tulikutana kwa wiki nyingi, lakini ilikuwa ni lazima iwe siri. Kwenye kijiji changu waliamini samaki mtu ni laana, viumbe wa pepo, wachawi wa bahari waliowachanganya wavulana kwenye mioyo dhaifu. Na mimi nilikuwa nimedhoofika kabisa kwa upendo. Siku moja mdogo wangu alinifuatilia, alinishuhudia nikizungumza na Nuru wa Majini. Bila kuchelewa alirudi kijijini na kusema, kaka yangu anazungumza na pepo wa bahari, anatakiwa kuchomwa moto. Lakini watu wa kijiji walikasirika, walichukua fimbo, mishale na mashua, wakinikamata, wakafunga mikono yangu na kusema watamvua samaki mtu ngozi yake na kuniangamizia bila kwa kushirikiana naye. Walipofika ufukweni, bahari ilichafuka. Nuru wa Majini alijitokeza, macho yake yakiwa mekundu kwa hasira na huzuni, huku akisema, "Nilikupenda, lakini dunia yako haina nafsi kwa viumbe kama mimi." Alitoka na akatoa kilio kilichotikisa ardhi. Mawimbi yakajaa kwa nguvu, mashua zikapinduka, watu wakakimbia. Mimi pekee niliokolewa. Na baada ya hapo sikuwahi kumwona tena. Miaka imepita, nimekuwa mzee sasa, lakini kila mwezi mpevu nashuka ufukweni nikikaa kimya kwenye mwamba wetu wa asili. Bahari imenifunulia mengi na moyo wangu bado unampenda yule samaki mtu, yule ambaye alinionyesha maana ya kupendwa bila mipaka.
Bila rangi, bila hata aina ya mwili. Wanasema mapenzi ya mwanadamu na samaki mtu hayawezi kudumu, lakini mimi bado nitamsubiri. Je, na wewe utamsubiri mtu ambaye ulimpenda kwa dhati na alipotea kwenye macho yako, aidha sehemu yoyote, na hamjawahi kukutana tena, lakini bado unampenda? Hebu shusha kwenye comment yako chini tuweze kuliongelea hili. Jina langu naitwa Cha the Storyteller.